Nikamwambia Mama Samia Suluhu Hassan amekataliwa na Mungu. Narudia tena hapa nikiwa Singida mjini, huwezi ukaingilia maongezi yangu na Mungu. Mimi ni askofu, naongeaga na Mungu. Ameniambia Mama Samia Suluhu Hassan 2025 hatoboi. Sasa kama hayo ndio uchochezi, watufunge maaskofu na mashehe wote ambao tunaongea na Mwenyezi Mungu. Mambo hayo niliyosema, ninyi mtathibitisha sio muda mrefu. Wanayetumia nguvu kubwa sana sana kataona Mungu. Mambo ya kwanza utaona anakosea kosea tu, ndio maana juzi, ilikuwa jana nafikiri, wakatangaza mpaka marehemu ameteuliwa kuwa mkuu, si mkurugenzi wa wilaya ya Kilolo, marehemu. Huko sio kataana na Mungu huko. Na mtu kwa marehemu ni katabu ikoje sasa? Yaani hamna habari kwamba na marehemu alishafariki na siku zikwa nampa tena nafasi. Hizi ni hatari. Mimi namwambia Nchimbi, sisi sio wachochezi. Tungekuwa baya, ndugu zangu, ninyi wananchi wa Singida, mna ndugu yenu Lissu yuko hapa, sio? Amefanywa kuwa mlemavu wa maisha. Kwa mlemavu wa nini? Gari ile pale imejaa risasi. Mmesha kupiga mtu nyie? Mnaweza kufanya hata vita? Hii si uvumilivu. Nchimbi hili alisemei, anatafuta